Mungu ametuumba na baada ya kutuumba akatutengenezea mazingira ya kuishi na kisha akaweka mipaka, na katika mipaka hiyo akatukataza tusiivuke. Maisha hayo hayo aliyotuumbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo maisha hayo hayo aliyotuamrisha tuishi nayo. Unapokuwa wewe nyumbani kwako na familia yako, lazima uwe una mipaka yako, na yeyote atakayekuja na akavuka mipaka hiyo nyumbani kwako, kitakachofuata ni wewe kumwadhibu au kumshtaki, kwa sababu ameingia nyumbani kwako bila utaratibu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tuchunge mipaka yake, na akasema ndani ya Qur'an, waman yataadda hudud Allah faqad dhalama nafsahu, yeyote atakayevuka mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ameidhulumu nafsi yake, kwa maana atakuwa amefanya makosa. Watukufu wa Islamu, mipaka ya Mungu inatakiwa iangaliwe na ichungwe kwa namna zote, kwa maisha ya aina yoyote, kwa sababu unapokuwa ndani ya mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna mambo mengi unafaidika nayo, na unapokuwa nje ya mipaka ya Allah na ukaivuka mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unakuwa nje ya faida nyingi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja katika faida anayoipata mwanadamu Muislamu anapokuwa ndani ya mipaka ya Allah, kwanza kabisa Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha waliyul muttaqin, hakika Mwenyezi Mungu ndiyo kipenzi au ndiyo anayetawalia mambo yote ya wale ambao wanaochunga mipaka ya Allah. Unapochunga mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, unakuwa pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha ma'a almuttaqin, hakika Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wale ambao wanaochunga mipaka yake. Ukichunga mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu anakupa elimu kama alivyosema ndani ya Qur'ani, wattaqullaha wa yuallimukumullah, kwamba chungeni mipaka ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakupeni elimu. Sio kwa maana kwamba utakapokuwa hukuchunga mipaka hutopata elimu. Unaweza ukajiuliza, mbona watu wana elimu na wanakunywa pombe? Mbona watu wana elimu wanazini? Mbona watu wana elimu wanakula riba? Inakuwaje? Huwezi kupata wewe elimu anayoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu elimu yake ni kukujulisha wewe na kukufahamisha wewe na kupata baraka zake, ili ujue kwamba hili ni la Mungu na hili si la Mungu. Watukufu wa Islamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala la kuchunga mipaka alikuwa akiwahusia sana masahaba zake, mpaka ilifikia hatua katika jambo la chakula alimwambia sahaba mmoja katika masahaba zake, akamwambia wala taakul illa ta'ama taqi, isifikie hatua wewe unapotaka kula chakula basi ukala chakula, usile chakula cha aina ya cha mtu yoyote isipokuwa mcha Mungu ambaye anayechunga mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa hii ni hatua kubwa sana, ni hatua nzito, ni hatua ambayo akifikia mja katika swala hili anakuwa yuko katika marhala na katika daraja kubwa sana. Watukufu wa Islamu, tuchunge sana mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya kuchunga mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mafanikio yetu ya hapa duniani na akhera. Ikiwa tutaenda kinyume na kuchunga mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatutokuwa katika mafanikio ya hapa duniani na akhera. Tutaondoka hapa duniani hali ya kuwa hatuna lolote na hatuna chochote. Mwenyezi Mungu atustiri ndugu zangu. Watukufu wa Islamu, hotuba yetu ya leo itakuwa ndani ya aya iliyopo katika surati Hud aya 114. Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa aqimis salata tarafai nahari wa zulafal layl innal hasanati yudhhibna sayyiati dhalika dhikra lidhakirin. Sadaqallahu alazim. Anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asimamishe swala, asimamishe swala tarafai nahari, katika kipindi cha mchana, kwa maana aswali subhi, aswali dhuhuri na aswali alasiri. Wa zulafa min al-layl, na pia aswali maghribi na aswali isha. Akaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innal hasanati yudhhibna sayyiati, kwamba mema unapofanya jema unafuta ovu, kwamba mema kazi yake ni kufuta maovu au kuondosha maovu. Dhalika dhikra lidhakirin. Akaambiwa Mtume kwamba ukumbusho huo ni kwa wale ambao wana tabia ya kukumbuka. Sasa unachotakiwa kukamata katika hotuba yangu ni katika kipande hiki, innal hasanati yudhhibna sayyiati, kwamba wema, Mungu alivyoumba wema, kazi yake ni kuondosha maovu. Kila unapofanya jema unaondosha ovu. Na si hivyo tu, moja katika mema ambayo anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ufanye ili uondoshe maovu ni swala, kama alivyoambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tukizungumzia mambo ya wema yamegawanyika katika vifungu vingi sana. Kuna wema na wema wowote unaofanya wewe ni wa ibada. Unatakiwa ufanye wema kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa utafanya wema bila kujua kwamba huu wema nafanya kwa ajili ya Allah, maana yake hutakuwa na malipo. Kwa bahati mbaya zaidi, kuna watu wanakuja kuswali kwa kuiga. Sasa unakuja kuswali kwa kuiga, swala yako ni batil, kuna swala. Unapotoa sadaka kwa kuiga, sadaka yako Mungu haikubali. Unapofanya jambo lolote la kheri kwa kuiga, basi jambo hilo ujue unafanya mchezo. Unatakiwa ufanye jambo lolote la kheri kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unajua kwamba jambo hili silifanyi isipokuwa ni amri na ni mafundisho kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa taarifa. Hii ni taarifa ambayo inatufahamisha sisi kwamba Wema siku zote huondosha maovu. Taarifa ina aina tatu. Kuna taarifa unampa mtu taarifa wala hahitaji dalili wala hukumu, yaani ukimpa taarifa tu moja kwa moja yeye anafahamu. Na kuna taarifa ukimpa mtu taarifa lazima uwe na vigezo vya msisitizo wa ile taarifa ili akufahamu na akuelewe zaidi. Na kuna taarifa mtu unampelekea anapinga kabisa kwamba hiyo taarifa haitaki kuipokea. Sasa unatakiwa utumie nguvu za ziada ili aipokee taarifa hiyo na aifahamu. Sasa taarifa hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha bila msisitizo wowote, anasema inna alhasanati yudhhibna sayiat, hakika mema, hakika wema huondosha uovu. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, amri hiyo kwamba sasa fanyeni wema, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda sana wanaofanya wema. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala anaamrisha tuwe waadilifu na tuwe wema. Huwezi kuingia peponi kama sio mwema. Pepo ni kwa ajili ya watu wema na moto ni kwa ajili ya watu waovu. Mwenyezi Mungu atujalie ni miongoni mwa watu wema. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masala ya wema, kwanza yeye mwenyewe alikuwa mwema, yeye mwenyewe tu alikuwa mwema, alikuwa anawafanyia watu wema mpaka ikafikia hatua baadhi ya makafiri kwa ule wema tu aliokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wengine waliingia ndani ya Uislamu kwa wema wake tu. Ilifikia hatua watu hawakai, hawana raha kama hawajamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ajili gani? Ya ule wema wake aliokuwa nao kitabia, kimatendo na kimaneno. Katika maisha yetu ya kawaida, sehemu yoyote ambayo kuna mtu mwema, basi huwa inakimbiliwa sana sehemu hiyo. Ukiwa wewe ni mwema nyumbani kwako, basi nyumba yako wewe itakuwa haikatiki wageni, siku zote wageni watakuwepo hapo. Tumeyaona hayo na tumeishi katika hayo na wazee wetu waliotangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu awasamehe au walioyafanya. Katika maisha yetu ya kawaida, msikiti wote watu wake wakiwa wema, waumini wake wakiwa wema, basi utaona maskini wengi wanaokimbilia msikiti huo, sababu wanajua msikiti huu ukienda hutoki patupu, hutoki patupu. Lakini pia kuna misikiti au kuna sehemu au kuna nyumba, na katika mazingira ya maisha nyumba hizo haziingiliki, haziingiliki kabisa. Mtu akipita barabarani anapita tu na haingii katika ile nyumba. Kuna misikiti pia mtu anakimbia katika msikiti huo kwamba msikiti huu mimi siswali, nikaswali msikiti mwingine, msikiti ambao watu wake ni wema. Watukufu wa Islamu, maisha yetu yote tunayoishi sisi hapa duniani tunatakiwa wote tufanye wema, kwa kila mmoja na nafasi yake. Ukiwa askari polisi, unatakiwa ufanye wema kwa ule askari polisi wako. Ukiwa mwanajeshi, unatakiwa ufanye wema kwa ule uwanajeshi wako. Ukiwa imamu, unatakiwa ufanye wema kwa uimamu wako. Ukiwa maamuma, unatakiwa ufanye wema kwa umaamuma wako. Kwa bahati mbaya zaidi leo, Mungu anaweza akampa mtu nafasi, lakini ikawa ni adhabu kwa watu. Leo unaweza ukapewa nafasi wewe ukawa askari, lakini watu wakawa wanateseka kupitia wewe. Unaweza kuwa mwanajeshi, watu wakateseka kupitia wewe kwa wanajeshi wako. Sisi tumeona haya kwa macho. Watu wanapita service road, wanakamatwa na wanajeshi, watu wazima, miaka 50, miaka 60, miaka 70. Mwanajeshi ukimwangalia na miaka 30, mwenye 40, yani yule aliyemkamata ni sawa sawa na mzee wake, lakini atamwambia rudi kichunga chunga, aingie kwenye matope, sijui avue nguo. Akiulizwa yule bwana anakwambia umepita service road, umevunja kanuni, ulitakiwa upite barabarani, service road. Kwa cheo chako na kwa nafasi yako unamdhalilisha mzee, mtu mzima, yupo na mkewe, yupo na mwanaye. Shida nini? Cheo. Shida nini? Nafasi. Mungu anasema wa ahsinu, fanyeni wema, inna Allaha yuhibbu muhsinin. Kwa nafasi yako uliyokuwa nayo lazima urudi nyuma, kwamba ujue anta makhluq, wewe umeumbwa na yupo Khaliq, yupo muumbaji. Kwa nafasi ulionayo ya utajiri, basi lazima ujue kwamba anta makhluq, wewe umeumbwa na yupo Khaliq, yupo muumbaji, alladhi a'taka almal, ambaye aliyokupa mali. Na maneno haya yanathibitishwa ndani ya Qur'ani katika surati Al-Qasas aya 77. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Karun maneno mazito sana, akamwambia wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, kwamba tafuta wewe kwa kile alichokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tafuta kwa kile alichokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika neema zake za mali. Maanake huyu bwana alikuwa na mali nyingi, kisa chake maarufu, hata kama ukifika darasani kinazungumzwa sana na mashehe. Alikuwa na mali mpaka funguo zake zikawa ni dhahabu tupu, anawapanga watu mstari kubeba funguo zake kwa ajili ya kufungua hazina zake. Lakini Mungu anamwambia wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, kwamba tafuta kwa kile alichokupa Mwenyezi Mungu, tafuta radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tafuta pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala tansa nasibaka min ad-dunya. Lakini pamoja na yote hayo usisahau nafasi yako duniani. Mungu anatuonyesha ni jinsi gani kwamba unapokuwa na nafasi, Mungu amekuruzuku riziki, basi hapa duniani wewe tamata, wewe starehe, lakini starehe yenyewe iwe ya halali, zisiwe starehe za ovyo ovyo wakasema kwamba mimi niko duniani, kwa sababu leo upo, kesho utakuwa haupo, na utaulizwa umekifanyia nini kile alichokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa anaambiwa Karun, wala tansa nasibaka min ad-dunya, wala usisahau pamoja na yote hayo kutafuta akhera, usisahau nafasi yako duniani. Ukiwa na uwezo jenga nyumba nzuri, ukiwa na uwezo pata watoto, ukiwa na uwezo yani wewe uishi katika maisha ya raha, sio ya tabu, ya raha kabisa. Lakini wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, fanya wema kama Mungu alivyokufanyia wema. Wala tabghi alfasada fil ardi inna Allaha la yuhibbu almufsidin, wala usitafute, usiichafue ardhi, usifanye ufisadi katika ardhi, hakika Mwenyezi Mungu hapendi wale wenye kufanya ufisadi, wenye kufanya maovu katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alladhi taqaddasat mawahibuhu bimakani au zamani.
Alladhi taqaddasat mawahibuhu an at-takhsisi bimakanin au zamani wa anil hasri fi fulani duna fulani wa ala alihi wa sahabatihi alkiram. Amma ba'd, ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Tukufu Waislamu, katika khutba yetu ya pili itakuwa ni katika mwendelezo wa khutba yetu ya kwanza. Mwenyezi Mungu anatutaka tuwe wema, tuwe watu wa kufanya ihsani. Kinyume cha kutokufanya ihsani, maana yake utakuwa mwizi wa fadhila. Yani kuna watu, kuna binadamu, sisi kwa sisi, unaweza ukamfanyia mtu wema, lakini malipo yake yeye ni kukufanyia hasad, malipo yake yeye ni kukufanyia wewe fitna. Unaweza kuwa wewe sehemu nzuri ya kazi, ukamchukua ukasema huyu ni Muislamu mwenzangu, ngoja nimchukue kwa hali aliyokuwa nayo na mazingira aliyokuwa nayo, anatakiwa kusaidiwa, na hakuna anayemsaidia isipokuwa ni mimi Muislamu mwenzie, kwa kufata maagizo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almu'minu lilmu'mini kalbunyan. Ukachukua hadithi zote za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinazozungumzia mapenzi na udugu wa Kiislamu, ukamchukua Muislamu mwenzio ukampachika sehemu, basi wallahi huwezi kuamini, yule ndio anaweza kuwa ni sababu ya wewe kuachishwa kazi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini cha msingi wewe unachotakiwa kufanya, fanya tu hivyo hivyo alivyokuamrisha Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mitihani ipo na Mungu ndiye aliumba mitihani. Kwa hiyo utakabiliana nayo kwa vyovyote itakavyokuwa. Lakini watu hawa tunasema watu hawa wanaitwa wezi wa fadhila, kwamba hawa watu hawafai katika jamii, hivi ni virusi vibaya, na vyovyote utakavyoishi, popote utakapokuwa, uwe mbaya uwe mzuri, lakini hakuna maisha utakayoishi wewe bila kufanya wema, ima kwa mwenzako au kufanya wema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tusiangalie mabaya yetu, tusiangalie yale mabaya yetu, tuangalie na mema yetu. Mwenyezi Mungu anasema wahsinu inna Allaha yuhibbu muhsinin, fanyeni wema, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wanaofanya wema. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie ndani ya hutuba hii ya leo, ukiondoka hapa ukienda nje huko, khatibu wa leo ametuhutubia nini? Ukiulizwa swali hilo usije ukasema hujui. Narudia tena, innal hasanati yudhhibna sayiati. Hiki ni Kiarabu na ni aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa hujui basi noti kwa Kiswahili. Hakika mema, Mungu anathibitisha mema hufuta maovu. Na mema ya kwanza kabisa unatakiwa ufanye kuswali, ufunge, uende hija Mwenyezi Mungu akikujalia. Ziada zingine utoe sadaka, ziada zingine mambo mengi, mambo mengi mema yamewekwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kutafuta radhi za Mungu. Tutoke hapa duniani tukiwa safi, twende akhera kule. Mwenyezi Mungu kwa rehema zake atulipe kwa yale ambayo tutakayokuwa tumeyafanya hapa duniani. Muda hakuna, time hakuna ya kuishi hapa duniani. Mazonge yamekuwa mengi, matatizo chungu mzima, maradhi ndio usiseme. Leo inafikia hatua mtu akipiga chafya jirani yako, basi jambo la kwanza ndio unaanza kugeuka nyuma, na pia unaweza ukakimbia kabisa kwenye ile safu, unaweza kwenda safu ya pili, chafya tu hiyo, wakati ni rehema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Ni nini? Maradhi yamekuwa mengi, matatizo yamekuwa mengi, dunia haieleweki, wenye dunia wenyewe hawaeleweki, shaghala baghala. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an arba'ati sahabati alkiram minhum Abu Bakr as-Siddiq wa Umar ibn al-Khattab wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib. Warda Allahumma an baqi sahabatina ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ansur jami'al mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya minhum wal amwat. Allahumma arzuqna tawbatan nasuha qabla al maut. Allahumma thabbit qulubana fil iman. Allahumma ij'alna minal muhsinin. Allahumma ij'alna minal muhsinin. Allahumma ij'alna minal muhsinin. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu.